Tu muktadha wa kipindi hiki cha Israel katika unabii tulikianza tarehe 9 baada ya siku mbili vita kufumuka Gaza kati ya Israeli na Hamas.
Naam. Hamas.
Wakati nakifungua kipindi hiki nilisema katika nabii ambazo hazijatimia zimetabiriwa vita ya Gogu na Magogu, ambavyo nchi kubwa itakayoongoza vita hiyo ya kutoka kaskazini na nchi nyingine zimetajwa 5, na nikasema katika nchi zilizotajwa 5 ni miongoni mwa mataifa 24 na 8
Magogu. Na
Na nane
na wasioitambua
nane.
Israel
Israeli. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya Gogu na Magogu. Wakati huo sikukubaliwa wala sikuaminiwa, kwa sababu wanajua kwamba baada ya wiki moja vitafanya nini.
imeisha.
Itaisha.
Nikawaambia kwamba hii vitu haiishi. Ndio muktadha wa kipindi hiki Israeli katika unabii.
Yeah.
Na hatuzungumzi hivi kwa ushabiki, tunazungumza hivi kwa maana ya Mungu aliposema, alipotoa unabii. Mungu sio binadamu, alilosema lazima litimie. Sasa liwe linakubalika liwe halikubaliki, lakini kama ni la Mungu alishalisema litatimia. Usalama ni comply na Mungu ili upone, kwa sababu Mungu ukikataa upanga, unaelewa? Ukikubali na kutii unakula mema ya nchi.
Naam.
Yaani uamuzi ni wa kwako. Na sisi tunakoelekea dunia nzima hivi sasa inaandaliwa kwa Gogu na Magogu, ambayo itakuwa na inaelenga Israeli. Lakini kinachoendelea Gaza na Israeli na wanaohusika katika hiyo wametajwa katika huo unabii, wala huhitaji tena kutafuta namna gani umejuajuaje, unajuajuaje. Yaani ndivyo ilivyotabiriwa na wahusika ndio wanaotekeleza hiyo. Sasa sisi katika Agano Jipya kama jamii ya waaminio inatupasa tufanye nini? Tusome katika katiba mpya na kuitekeleza kwa usahihi.